Hatma ya naibu rais Rigathi Gachagua, ambapo kufuatia kung'atuliwa kwa naibu rais Rigathi Gachagua kutoka mamlakani, chama cha UDA kinatarajiwa kufanya mkutano wa kitaifa wa wajumbe ili kujadili mwelekeo wa nafasi ya naibu kiongozi wa chama cha UDA. Kulingana na katibu wa chama cha UDA Hassan Omar, nafasi hiyo ya naibu kiongozi wa chama cha UDA inaweza shikiliwa tu na naibu wa rais, na sasa wanasubiri mchakato wa Kindiki kutoa afisi hiyo. Wakizungumza mjini Eldoret baada ya kongamano la mkutano wa Comrades Chapter, uongozi wa chama umesisitiza kwamba matakwa ya wananchi ni muhimu sana kushughulikiwa.
Ni kwamba yule atakayehudumu kama naibu wa rais ndio atakayehudumu kama naibu wa kiongozi wa chama. Kwa hivyo kama yeye si naibu wa rais, itabidi ajitenge, atoe nafasi hiyo, mwingine ahudumu kama naibu wa kiongozi wa chama. Hata ilikuwa tumeleta mageuzi fulani ya kikatiba kuhakikisha kwamba yule anayekuwa naibu wa kiongozi wa chama anakuwa yeye, alafu ana wasaidizi wawili ili tusiweke watatu kwa ngazi moja. Kwa hivyo kile kiti cha naibu wa rais ni kile kiti ambacho dhamira na malengo ya sisi tuko ndani ya UDA ndio kiti kitazuiliwa na yule atakuwa naibu wa rais wa taifa la Kenya wakati serikali ya UDA iko ndani ya uongozi.
Kuwa na naibu wa chama wawili. Hii process vile inaendelea hivi, chini ya wiki 2 huyo naibu wa chama tutamng'atua. Na kwa sasa ambaye ni naibu wa chama tuko naye Profesa Kithure Kindiki. Yule Rigathi Gachagua tutakuwa na mkutano wetu wa NEC na tunamng'atua kwa sababu yeye hazingatii maadili ya chama chetu cha UDA. Kwa sababu zile program zote za UDA ama za Kenya Kwanza, yeye hakuna maadili yoyote ambaye anashughulikia. Yeye anashughulikia maneno ya eneo fulani. Sasa yeye tutamwacha aende atafute chama chake ambaye atashughulikia maadili hayo kwa maadili ya Kenya Kwanza na ya UDA. Tuko naye Profesa Kithure Kindiki.
Naam, tukiachana na taarifa ya siasa kuhusiana na hatma ya naibu rais Rigathi Gachagua, kwingineko ni kwamba wazazi wa shule ya msingi ya St Michael's mjini Bomet wameungana kukashifu makataa ya siku 45 iliyowapa mahakama ya kuondoka kwenye ardhi iliyoko katika shule.